Kazi alikuwa anaifanya Max na Pacome. Ni wachezaji wawili ambao wakiwa na mpira Yanga ni wazuri sana, lakini mimi kitu kinachonivutia kwa Max na Pacome, pale ambapo timu haina mpira wanafanya kazi, utasema labda ni defensive players, utasema labda ni wachezaji wa ulinzi, kumbe ni wachezaji ambao tumezoea, yani wenyewe kazi yao kushambulia, kazi yao mama ya kwanza kushambulia, lakini mpira ukipotea wanajituma sana katikati ya uwanja. Kwa hiyo hata Urega, Baba Musa wakuwa free vile wakiwa na mpira, na hata goli lenyewe ambao afunga Pacome, yani hakuwa na haki yoyote ya msingi ya kufunga lile goli, kwa sababu kwanza mpira ulipotea, and then ujue mpira ukipotea kwa mchezaji wa ushambuliaji anaona umeshapotea huo, ngoja kwanza tuanze upya tena, labda tunaweza tukaupata tena, lakini akalazimisha sana kwenda kukuania ule mpira. Ndio hiyo katika takwimu za Anuari amesema kuhusu duels, ile mipambano ya mtu mmoja kwa mmoja, kawini ule mpira kwenda kufunga goli. Kwa hiyo lile goli it's all about Pacome, yani alihusiana na mtu mwingine yoyote, ni juhudi zake tu binafsi. Kwa wachezaji, yani asilimia kubwa ya Yanga bila mpira wanajituma sana ku close space, ku track back, and then wakipata mpira nafikiri kwenda mbele, unapoweka system ya back 3 kwenda mbele unatakiwa kuwa na watu ambao ni wafanisi sana. Nafikiri iko ni kitu ambacho hata wenyewe tu wale ambao wachezaji wako mbele wa Yanga, Mzize, Musonda, Hafidhi, wote watakuwa wanaangaliana hivyo afu wanasema kuna kila dalili mabosi pengine wa Yanga inawezekana wakaanza kufikiria ili ni eneo ambalo tunatakiwa tuboreshe. Kwa sababu kabla ya mechi tulikuwa tunazungumza hapa tofauti ya Mzize na Musonda, yani hata ukiwaona uwanjani tofauti yao ni ndogo sana, wanaharakisha vitu, technically hawako secure sana, yani mipira ikiwa mguuni ni rahisi sana kutoka. Kwa nafikiri na ndio maana unaona Maxi, Pacome na Azizi wanakuwa inalazimika wafanye kazi ya ziada zaidi, especially katika kufunga magoli ya kutengeneza. So,
Kazi ambayo ingeweza kufanya na Mzize na Musonda.
Musonda Mahafizi pia. Kwa hiyo yani katika hao watatu mmoja wapo inabidi ya step up, vinginevyo itakuwa ni kwa Gamondi saizi, yani anagonga hodi kwenye mlango wa engineer kwamba pengine anahitaji mtu mwingine exact katika hizi level ambazo tunaona kwa wao wengine.
Hii dirisha linalofunguliwa kesho kutwa hili. Of course.
Kwa hiyo
Lakini Yanga inahitaji kweli, nimeona inahitaji striker wa kusema.
ya nafikiri ukimtafuta sasa hivi mshabiki wa Yanga ukimwambia katika hii timu jinsi ilivyo, imagine unampachika hapa Mayele na kwa jinsi Max, Pacome na Azizi wanavyocheza, unaweza ukapata hadithi nyingine.
Atakwambia tu.
Wewe kwa mtu mwingine ananiambia Yanga msimu uliopita ilikuwa jeshi la mtu mmoja mbele kwa Mayele. Pengine labda Mayele kutokuwepo, pengine imekuwa nafuu labda kwa wengine kucheza, lakini Mayele hakucheza na Pacome, Mayele hakucheza na Max, Mayele hakucheza na Yao sijui. Kwa hiyo inawezekana labda uwepo wa Max, Pacome pengine na Aziz pia kuwa katika fomu ya namna hii.
Nakuwa kwa.
Kwa hiyo unakuwa na mshambuliaji kama yule ambaye peke yake tu akiwa mbele anawapa shida watu, na nafikiri pia ni goal scorer mzuri, ingeweza kwa different story. Kwa hiyo hao wengine wanaopewa chance inabidi wa step up, kwa sababu kwa jinsi mimi ninavyoangalia game yao kwa hao washambuliaji wote watatu, sio issue tu ya kufunga magoli, kwa sababu kufunga magoli ndio kitu ambacho watakuwa judged. Yani tutawajaji kwa ajili ya magoli kwa sababu ni washambuliaji. Lakini overall game yao, basi hata ule mpira kama unaweza ukautunza mbele usiondoke, unaweza ukawa na utulivu mbele. Na hii Nasri alizungumza kuhusu Mzize katika mechi kwa mfano na Yanga alivyopick zile pasi mbili sijui za assist, huwa inatokea yani katika mara tano inaweza ikatokea mara moja. Kwa hiyo inatakiwa iwe consistency, yani isije ikatufanya watu wanakaa wanaanza kukumbuka unajua mechi gani alipiga pasi fulani. No, inatakiwa iwe ni mwendelezo, kwa sababu bila kukosea heshima achezi Dodoma FC, anacheza Yanga. Kwa hiyo unacheza katika timu ambayo pressure yake iko kubwa, demand iko kubwa. Yes, umri wako mdogo, lakini chance hivi unavyokuwa unapewa maana yake unahitaji kudevelop. Mimi sehemu ambayo nitaweza kumexcuse ni kwa sababu anacheza moja ya nafasi ngumu katika world football. Sio Yanga tu, katika soka duniani ni moja ya nafasi ngumu kabisa. Inawezekana ndio nafasi namba 1 kwa ugumu. And then kwa umri wake pressure inavyokuwa kubwa, hapo ninaweza nikampa excuse kwamba bwana labda ana room ya kudevelop, lakini kwa bahati mbaya muda hujawekwa pause, yani kwamba unakusubiri, muda unazidi kwenda, kwa hiyo unatakiwa uperform ili kumshawishi kocha kwamba asiseme bwana labda katika dirisha dogo ama dirisha kubwa mwisho wa msimu tunahitaji mshambuliaji mwingine mpya.
Sports Arena.